Naitwa Mkaguzi Msaidizi Denis Kimaro, nimetoka kitengo cha uhusiano makao makuu. Tumekuja hapa Geita kushiriki maonyesho ya madini, kuja kuonyesha wananchi na wageni huduma mbalimbali ambazo tunatoa sisi kama idara ya uhamiaji. Na katika moja ya huduma ambazo zipo, tumekuja kuonyesha Watanzania pasipoti zetu sisi hizi mpya ambazo zimezinduliwa na Mheshimiwa Rais tarehe 31 mwezi wa kwanza, pasipoti hizi mpya za electronic ambazo zimeshaanza kutoka katika nchi kuanzia tarehe 31. Na Geita ni mmoja mkoa ambao siku za karibuni wataanza kupewa hizi pasipoti mpya ambao jirani zetu Mwanza wao wameshaanza kuzipata hizo passport. Na kubwa zaidi tunaonyesha pasipoti za zamani ambazo kwa tumeanza nazo zile za kuanzia baada ya uhuru na ambazo tuko sasa hivi, hizo zote ambazo tumepita kipindi cha katikati. Na tunawaambia faida ya kutumia hizi pasipoti mpya, nini ambacho kipo ndani yake na uimara ambao upo katika hizi pasipoti mpya. Pia kutokana na wageni na hii migodi ambayo ipo, tunakuwa tunaelezea kuhusu mambo ya permit, kuhusu wa raia ambao wanakuja hapa kutaka kujua nani mhamiaji haramu, nani ni mhamiaji ambaye yuko kihalali. Pia tunawapa elimu wa Tanzania kuweza kuelewa kuhusu mambo ya idara ya uhamiaji ambayo mpaka sasa hivi tumeshatoa passport zaidi ya 40,000 mpaka juzi Ijumaa tunapokuja. Passport 40,000 ambazo ziko katika passport nyingi tumezitoa ordinary passport, na kuna passport za diplomasia chache na za service, ambao katika mchangano huo mzima tumetoa passport 40,661 mpaka Ijumaa. Kwa hiyo Watanzania wamepata mwamko, wamekuja kubadilisha passport. So kuna wengine wanauliza kama na passport ya zamani haija expire na usio kuja kubadilisha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo walikuwa vijui, lakini tunaruhusu Watanzania kubadilisha passport, na kama mtu anayo basi mwakani itakuwa ni mwisho kuitumia, mwisho mwezi wa 12 mwakani. Kwa hiyo Mtanzania yote anaruhusiwa kubadilisha passport yake muda wote. Cha muhimu tu awe na vile vitu ambavyo vinahitajika kwa kipindi hiki, ambavyo kwa msaada wa haraka haraka anatakiwa at least ana kitambulisho cha taifa, ni lazima awe na cheti cha kuzaliwa ambayo ameweza kuanzia mwaka 80 na kuendelea, au affidavit kuanzia mwaka 79 kushuka chini, awe na affidavit au kiapo cha mzazi wake mmoja. Pili, awe na picha zake 4. Passport kama anayo ya zamani anatakiwa kuirudisha na piga na copy na barua ya utambulisho. Basi anafika katika ofisi zetu za uhamiaji huku akiwa amejaza fomu yake, anaweza kupata pasipoti nyingine. Na kwa mkoa wa Dar es Salaam pasipoti ni siku 7, ila katika mazingira ambayo kama huku mkoani Geita ambao ni mbali kidogo na Dar, almost wiki 3 au wiki 2 kama yanaweza kuwa zimefika kwa wakati, basi mteja anakuwa ameshapata pasipoti yake. Kwa hiyo tunakaribisha sana Tanzania, tunakaribisha sana wana Geita waweze kuja kutembea banda letu na kuweza kujua huduma zetu kwa ukaribu.